Nama. Sasa hapo unapoteaje mama? Siulizie tu nyumbani hapo, kila mtu anapajua. Kwani hapo hapo ulipo kuna baa bodaboda yoyote wale umuulize. Basi sawa, kama ni baa hapa naijua, nakuja sasa hivi. Eh. Mama wengine wanakuharibiana hapo zetu.
Tatizo mama mkwe, shida mama.
Mke wangu, naomba uniambie ukweli. Umemwambia nini Kasembo? Naomba unijibu haraka.
Mume wangu, Kasembo mimi nimeongea naye kuhusu swala mama anahitaji mtoto. Na nimemwambia kwamba mimi na mume wangu tushaenda mpaka hospitalini tumepima hatuna tatizo lolote. Na nikamuomba kwamba kama kuna mganga yeyote anayemfahamu basi atupeleke. Ni hivyo tu mimi nilivyoongea na Kasembo.
Kwa taarifa yako, hayo uliomwambia Kasembo ameshamwambia mama, na mama amechukia vibaya sana.
Basi ngoja nikamwombe msamaha mama.
Wala usiende kumwomba msamaha mama, kwani mimi nilishamwambia mama kwamba mimi ndiye nilimwambia Kasembo. Na hapa nyumbani naomba usizitoe siri za ndani.
Basi sawa mume wangu, nimekuelewa. Pia nashukuru kunitetea sana kwa mama. Asante sana mume wangu.
Sawa mke wangu.
Haya.
Pendeza.
Wewe ndo unasababisha nipendeze.
Shemeji, nimekufuata tu tukaoge.
Wewe nenda kaoge. Au shemeji yako nani?
Sasa mwingine nani kama si wewe? Wewe ndio shemeji yangu. Sawa, mimi nataka nikaoge na wewe leo, nimemiss kuoga na wewe. Na ndio maana nimetoka huko nimekufuata wewe.
Kwani asubuhi hamjaoga na kaka?
Hivi kila mtu sana nafasi yake. Huyo kaka yako nimeoga naye ndio. Ukiona mpaka nimekufuata wewe, sijalizika, nataka nikaoge na wewe. Kwani kuna ubaya gani? Tuende bwana.
Haya, twende.
Ziana.
Shoga yangu.
Kwema.
Kwema niambie.
Safi za nyumbani.
Safi za kwako.
Nzuri.
Pia tulikuwa tunaongea na Kasembo. Kasembo wote kaufikisha kwa mama mkwe wangu.
Ziana. Kama yalivyo.
Ndio ninakwambia, kaufikisha umbea wote Kasembo kwa mama. Na yule mama mkwe alivyokuwa na kisilani chake cha muda mrefu. Acha kali. Yaani unaambiwa kawaka hapa mpaka basi mle ndani.
Jamani, kumbe nao wanaume wa Mbeya.
Shogangu kayafikisha mama yule kawaka, kawaka kambwatiza mwanae. Bahati nzuri tu mume wangu siku zote ni mtu wa kunitetea, nashukuru Mungu. Kanitetea kwa yule mama.
Usiniambie. Ina maana Kasembo na vile alivyokuwa na wanaume wake vile anakuambia. Sasa mimi nikwambie kitu kimoja shoga yangu Ziana. Mume wako shoga yangu usimwache kwa sababu ya maneno hayo. Mshikilie tena umshike akamatike dada. Usisubutu kamwacha. Usisubutu ukasikiza neno la mama mkwe, sijui jirani, sijui nani. Mume mshikilie dada kwa sababu mume wako anakuelewa na anakutetea kwa matatizo yote yanayotokea.
Yaani shogangu kabla hujaniambia, mimi mwenyewe nalielewa vizuri. Yaani ninachotaka nikwambie, yule mama apige ngoma mchana na usiku, mimi pale siondoki. Sina dalili ya kuachana na mume wangu na wala sifikirii lini itatokea. Yaani yule mama afanye vituko vyote, mimi ataniona asubuhi na mchana niko pale pale.
Jamani, shoga yangu hata hivyo ni mvumilivu. Na mumeo naye nampongeza, nampa 99%. Mumeo yuko vizuri. Laiti wanaume wote wangekuwa kama mumeo, ungekuwa ndoa hakuna inayoachika, wala ungekuwa hakuna hata talaka. Shoga yako hongera kwa kupata mume. Ila ninachokwambia yule mama yako mkwe yule, kaa naye kwa makini kama nilivyokuambiaga siku za nyuma.
Pale kanae kwa makini, yule mama ni nyoka dada. Ni nyoka tena nyoka anayeng'ata huku na huku.
Shogangu, mume wangu mimi ananipenda siku zote. Yaani yule mama tu shida zake. Namuona kama ataendelea kukonda kwa sababu mume wangu mimi ananikubali siku zote na ananipenda. Na ingekuwa nipendi kwa maneno ya yule mama ningekuwa nishaondoka kitambo. Ila mimi namshukuru mume wangu ananipenda. Yaani yeye atafeli yeye tu.
Dada, anang'ata huku, anang'ata huku. Uwe naye makini yule mama, bado sijui kafikia kakata tamaa kwa ajili yako. Upo nyonyo? Mimi naenda.
Shogangu, tutaonana.
Poa.
Kaka samani, huyu mama unafahamu?
Ndio, huyu ni mama mkwe wangu.
Eh, yaani hapo kakaangu mama mkwe umepata, manake sio kwa ulevi huo, ila hapa anadaiwa
Ngapi?
20,000 tu.
Muongo huyu, muongo. Mimi sidaiwi hapa.
Hivi asiwe analewa sana, maanake sasa hivi dunia imeisha.
Dada, naomba kidogo nisaidie bwana.
Hii naenda kunywa nyumbani na wewe.
Utakuja kuna leta nishike mimi.
Wewe mwizi unaiba. Mwizi.
Hivi shemeji, umefurahi sana mimi kukosa kazi.
Tena nimefurahi sana kwa sababu mimi siwezi kuwa mbali na wewe.
Najua wewe ndio umesababisha mimi nikose kazi. Na mimi nakuona kama ndo adui wa maisha yangu. Kwa sababu gani unasababisha mimi nikose kazi?
Hapana, sio kama mimi sipendi, ila nakupenda sana. Na wewe ukishaenda kazini, mimi nitashinda na nani humu ndani?
Sasa shemeji, wewe upendo gani? Yaani umesababisha mimi nikose kazi afu unaniambia unanipenda. Mimi sikupendi. Elewa kwamba sikupendi.
Hapana, mimi sina maana hiyo, usinifikirie vibaya. Maana yangu, fanya kazi lakini za hapa hapa, sio za kusafiri. Na hata ukiwa kazini, muda mwingi tuwe tunawasiliana kwenye simu.
Wasiliane na nani? Sitaki mawasiliano, sitaki mahusiano. Kama nilivyokuambia, pita kule na mimi nipite huko.
Kwani mimi nimekosea nini? Kuna kitu gani ambacho kibaya nimekiongea? Maisha ya bananga. Mwana kulitafuta mwana kulipata.
Vipi bwana? Hapo chini begani ingia ndani basi.
Kwanza tunaenda wapi?
Si nyumbani?
Ah, hamna kwenda nyumbani. Mimi nataka twende guest leo. Guest.
Na watu nakuwekea na kupiga sasa.
Nyumbani siendi.
Kwa mjomba msaada kidogo ndani.
Mpakie, mpakie.
Sasa kidogo simwezi, unajua kipande hiki.
Wewe baba.
Wewe kaza mwanangu, mpakie, kaza mpakie.
Twende guest leo. Kaka, guest hapa iko wapi wewe?
Ondoa, ondoa chuma.
Mimi mama yako simuelewi. Kwa nini ananikataza mimi nisiende kwa mganga?
Hata mimi simuelewi mama, kwa nini anakuzuia usiende kwa mganga?
Sasa ngoja nikwambie kitu. Mamako atake asitake, mimi kwa mganga nakwenda. Hayo mambo mengine utajua na wewe na mama yako.
Mke wangu, naomba msikilize mama, usiende kwa mganga.
Huu sio muda wa kumsikiliza tena. Tumeshaenda mpaka hospitali mimi na wewe, tumecheki afya zetu, hatuna tatizo lolote. Huu ni muda sahihi wa mimi kwenda kwa mganga kujua nini shida mpaka mimi sishiki mimba. Na sio muda wa kumsikiliza tena mtu.
Lakini hakikisha mama asijue kama umeenda kwa mganga.
Sawa, halina shida mume wangu.
Sawa, nashukuru kwa kunisikiliza mke wangu.
Halina shida, mimi ngoja niendelee kupika huko jikoni.
Sawa, pika chakula kitamu leo eh?
Halo. Mimi ndo niko kwenye ile sehemu ambayo umenielekeza ile. Sasa sijui nimepatia, sijui nimekosea. Pana miti hapa kama miwili mitatu na nyumba moja nzuri nzuri hivi.
Sehemu ile nilokuelekeza. Basi sawa, bala mimi kwa nimetoka kuna sehemu naenda. Nimekaa hapa kwanza nipokee simu yako. Basi ngoja niahirishe ninapoenda kwanza nikufuate wewe. Sawa bibi wangu. Usiwe na wasiwasi bwana mpenzi. Nakuja.
Haya basi, mabusu unaanzia huko leo utanivuruga bana. Wewe njoo hapa unanikuta, utanikuta hapa njiani. Sasa hiyo Mungu kwenye simu inanifanya nini? Njoo hapa pa karibu.
Basi sawa, nisubiri. Sawa.
Haya. Leo mbona kazi? Binti kaanza mabusu huko huko kwenye nani? Kwenye simu. Si hatari.